Kwanza napenda kutoa shukrani kwa Wizara ya Maliasili na Utalii kwa kuandaa maonesho haya, lakini pia mkoa wa Iringa akiwa kama mwenyeji wa maonyesho haya. Maonyesho haya yametusaidia sana kutangaza fursa zetu ambazo ziko kwenye mkoa wa Njombe pamoja na halmashauri ya mji wa Njombe. Katika halmashauri ya mji wa Njombe tunazo fursa nyingi za asili, za kilimo pamoja na za kibiashara zinazohusiana na masuala ya utalii. Katika eneo la maliasili tunayo misitu ya hifadhi, tunavyo vyanzo vya maji vyenye maporomoko ya maji, tunayo maeneo oevu ambayo yanafaa kwa kuwekeza kwenye mambo ya utalii pamoja na zoo. Lakini pia katika maeneo ya kilimo tuna maeneo ya kilimo cha chai, kilimo cha miti na viwanda. Maeneo yote haya yanatoa fursa kwa ajili ya utalii katika halmashauri ya mji wa Njombe. Lakini pia katika eneo la biashara tunayo maeneo ya mahoteli, kuwekeza katika lodge, kuwekeza katika vyombo vya usafiri na makampuni ya usafirishaji wa watalii. Lakini pia sisi katika maeneo yote haya ya mji wa Njombe yanaunganika na vivutio vingine ambavyo viko kwenye mikoa mingine ikiwemo mkoa wa Mbeya na mkoa wa Ruvuma. Lakini pia katika halmashauri nyingine ambazo ni halmashauri za wilaya ya Makete, halmashauri ya wilaya ya Wanging'ombe na halmashauri ya mji wa Makambako. Tukiunganisha vivutio vya halmashauri ya mji wa Njombe na wilaya nyingine, tunapata cheni ambayo mtalii akija anaweza kutumia zaidi ya wiki kutembelea vivutio hivyo na tukaweza kuongeza biashara ya utalii katika halmashauri ya mji wa Njombe. Lakini pia katika eneo letu tuna mahoteli ambayo yanafaa kwa ajili ya watalii kupumzika, lakini pia kupata chakula na mahitaji mengine ya vifaa vya kitamaduni ikiwemo vikapu, vinywaji, ikiwemo pia ngoma za kitamaduni na klabu mbalimbali ambazo ni za kiutamaduni kwa ajili ya kuonyesha michezo. Lakini pia tunavyo vyakula muhimu ambavyo tunavizalisha katika halmashauri ya mji wa Njombe vya kiasili ikiwemo numbu. Lakini pia katika halmashauri ya mji wa Njombe tuna utalii wa ufugaji nyuki. Tunafuga nyuki kwa kutumia mbinu ya mabanda. Kwa hiyo mtalii pia anaweza kupata fursa ya kuona eneo ambalo tunafugia na kupata hadithi mbalimbali zitokanazo na nyuki. Kwa hiyo tunawakaribisha wawekezaji katika sekta zote hizo, lakini pia tunawakaribisha wawekezaji katika kuongeza thamani ya bidhaa mbalimbali zitakazotumika na watalii. Lakini pia tunawakaribisha wawekezaji wa ndani kufungua makampuni kwa ajili ya kuwekeza katika halmashauri ya mji wa Njombe. Lakini pia utalii ukikua katika halmashauri ya mji wa Njombe ni eneo ambalo sasa jamii yote pia itakuwa, lakini pato la mkoa pia linaweza kuongezeka. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi wote wa Tanzania, karibuni sana katika mkoa wa Njombe.